Mungu ni mwema, analeta faraja ambayo mwanadamu hawezi kaleta. Yaani nilikuwa najisikia vibaya katika wakati huu. Wakati niliona mambo yanayopitikana kwetu na yanayoendelea kupitikana kwetu. Kamwambia Mungu, ahadi zako ulituambia, ulituahidi, mbona vinaendelea kuwa vibaya zaidi? Nikaingia mkipindi cha maombolezo. Nikakuwa namwambia Mungu nisaidie, nasikia kama vile moyo utapasuka. Nikakumbuka hiyo nyimbo za wokovu namba 20. Bwana Yesu niongoze, baharini huku chini, juu ya mawimbi mengi, katika dhoruba kali. Bwana Yesu niongoze, nipe utulivu wako. Bwana Yesu niongoze, utulize moyo wangu. Neno moja toka kwako, mara shwari baharini. Bwana Yesu niongoze, na kutegemea wewe. Sijui kama nimechanga makuple, lakini wimbo ni kwamba Yesu nishike mkono. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niongoze, niokoe. Yaani nilikuwa nasikia roho inapiga. Naenda kazini niko kama siku. Wakatuita kwenye fete moya hivi ya kazi. Mimi niliendaka juu nilikuwa nishajiandikisha tu. Lakini sikuweza hata kukula, wenzetu biko muduyenge kule, mie wapi niko tunabangalia. Yaani sikukuwa vizuri. Lakini nikasema nitajipa moyo. Ndio maana niletia manyimbo za mingi. Nitajipa moyo. C'est quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, compte les bienfaits de Dieu. Samani, phone iliringe. Wakati vitu vibaya vinaanza kuja kukuharibishia mipango yako, mambo yako, usiende kichwa chini. Inua macho juu. Haleluya. Haleluya. Inua macho juu. Msaada watoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nikakuwa naomba Yesu nishike mkono, nasikia kama vile natafuta kuzama. Si ya kunywaka dawa ya kukua bien, ya nani? Ya anti-stress, si ya kunywaka. Lakini mara nilikuwa nasikia sasa vile ni komande magute ya mimea. Sikukuwa bien. Juu si watu unasikia wamama walikufa na yani sikukuwa bien, nilikuwa nasikia sasa vile roho inatafuta kutoka. Lakini Bwana nashukuru. Namshukuru Mungu. Ndio maana naitangaza. Bwana amenigusa. Bwana amenisaidia. Haleluya. Na ninajua ni mwaminifu, atatenda. Wakongomani, ndugu zangu, tumtii Mungu, tumwogope Mungu, tuwe na umoja na upendo tafadhali. Tafadhali tena nasema.